Ukuje, mbona unakimbia? Mbona unakimbia?
Rudi hapo.
My friend, kama kuna rais mlevi chakari ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Hakuna jinsi rais atapunguza bei ya pombe na ongeze tax, ushuru kwa mkate. Huyu ni mlevi, ni mlevi. My friend, William Ruto, hatujajua ni mbinu gani unatumia. Kama kuna kitu anafaa kurundikwa ushuru kwengi ni pombe, lakini rais anapunguza ushuru kwa pombe, anaongeza ushuru kwa mkate, kwa sababu amezoea kulewa.
Ah, ah.
Bwana, toka hapa, toka hapa,
Rais anajali watu kama wenye wanakunywa pombe.
nenda huko, mlevi wewe.
Si ngoja kwanza nikupe wewe.
Unaniambia ni toka hapa hapa. Sasa kuna mambo ya lawyer.
Sasa sikia, Rais William Samoei Ruto.
Toka hapa, toka hapa, enda huko, toka hapa.
Huyu ndio rais peke yake, huyu ndio rais.
My friend, they know. Sasa toka hapa, sitaki mchezo.
Ongea, ongea tu, ongea wewe, ongea.
Usidhubutu hiyo mambo, sitaki ulevi yenu na Ruto, peleka kule State House.
Sina kucorrect. Sisi tunajenga nyumba kama yuishi ndani. Sasa wewe unasema
Toka hiyo jinga. So lazima tuulize Ruto, mbona anapunguza ushuru kwa pombe na anaongeza ushuru kwa mkate? Wakikuyu wenzangu, Uhuru Kenyatta alijaribu na Kizungu, Kiswahili na Kikuyu, akasema tafadhali msichague Bishop William Ruto. Ni bishop na jina, lakini Bishop ni mlevi. Ruto akaonja tu power pap. Ruto ameelewa na kiti. Ruto anataka kuabudiwa. Ruto Pope, Ruto mtakatifu, Ruto Papa, Ruto Cardinal, Ruto everything. Ruto akasahau ya kwamba anafaa kutekeleza miradi na maslahi ya matakwa ya wananchi. Hii ndio nyama watu wa Central walikubali kuingia katika nyama kama haya. Ndio maana sasa unaona ya kwamba pombe inapunguzwa bei, mkate inaongezwa bei. Kwa sababu gani? Ruto hana haja. Wajaluo mumechekelewa Kikuyu muda mrefu. Oh, sisi hatuna nyumba Nairobi. Ruto ongeza land rate. Chukua pesa, wajinga. Kama uko na Mercedes, V8, Lamborghini, Jab, my friend, anafikiria mnanisikia. Volvo, tarajia kulipia Ruto tax. Kwa sababu amesema utalipa tax kulingana na pesa ya gari yako, thamani ya gari yako, utalipa tax kwa William Ruto. Oh, sisi Wajaluo hatuna shamba. Ongeza tu. Sai, si mnaona gari kubwa kubwa hapa Nairobi. Wakati hiyo nimefika. Saa hii imefika. Amesema kama uko na Mercedes kuna kiwango utalipia tax. Kama uko na Benz, kama uko na Volvo kuna kiwango utamlipia tax. Kama uko na Jap utamlipia kiwango hiyo. Kama uko na Subaru, kama uko na Vitz, ile gari yenye unamiliki unalipa Ruto tax kulingana na thamani ya gari yako. Na raundi Wajaluo hamtahepa unless muuse magari mwanze kutembea mguu. Mumepatikana. Mumetusi Wakikuyu muda mrefu nyinyi Wajaluo. Raundi iko kwenu. Mnakuwa vile Ruto amesahau. Wakati mnatukana watu kwa TikTok, oh, sisi ndio tuna magari kubwa. Sisi hatuendi na matatu. Raundi mtajua Ruto. Ruto amewapima kana, oh, kumbe nilikuwa naacha Wajaluo nje, hawalipi tax. Wacha niingie kwa magari. Sasa mtalipa. Aidha uuze TX, uuze V8, uuze Range Rover, uuze Land Cruiser, uanze kukanyaga mguu. Imefika kwa Wajaluo. Nyinyi ndio mmekuwa mkikejeli wa Kikuyu. Sisi hatuna plot. Sisi hatuna gari. Sisi hatuna biashara. Imefika kwenu kwa magari hizo, gari kubwa kubwa. Raundi mtalipia, mtajua Ruto. Si ni ndugu yenu mnasema, oh, Ruto ni mtu ya nylon. Sasa nylon na nylon. Mnaenda kulipa tax kwa magari. My friend, Ruto ni mjanja. Akitoka hapa atakuja kwamba uko na watoto ngapi? 8. Lipia watoto wako tax, nyinyi ndio mnakula sana hapa Kenya. Uko na mtoto mbili na wewe ni tajiri, lipa zaidi kwa sababu umekataa kuzaa pia. Lipa tax. Kwa nini uko na mtoto mmoja na uko na pesa mingi? Lipa tax. Hiyo ndio Ruto. Hiyo ndio imefika wakati mjue kwamba nini mnatafuta. Wakati ni wenu. Wakati ni wenu, mtajua kwamba mlifanya blanda kuchagua William Ruto. Mlifanya makosa na hiyo makosa mlichagua, mlifanya, mtalipia hii Kenya. Hakuna mahali mtaenda, mtalipia hii Kenya.
Lazima mjue kwamba ni nini mnatafuta na mnataka nini na kwa wakati gani. Lazima. Asanteni sana na Mungu awabariki.